Vicenzo kawekwa chini, jamaa anamwambia kaka yao Paolo kasema tukupeleke kwa muumba chap chap tu. Bosi anajifanya mjanja mjanja sana, akawa hana namna kabisa. Njiwa nao hawaeleweki walikotokea, wakawachanganya wale jamaa, ndio ikawa nafasi ya Vicenzo kwa time na kuwamaliza. Anamaliza, anakwenda kumshukuru Inzaghi ambaye ndio njiwa anayegombana naye kila muda. Anashuka chini, Shayong yuko na Mazaga wapongezane. Jamaa anasema huko hatuwezi kuona, maana kule pamekaa ovyo ovyo, si umeona hata nimechafuka chafuka, manjiwa nayo yakapita pita, kwa hiyo tukajipongeze tu chini huko. Kule gari mkurugenzi anasema balaa, maana tayari siri zimevuja huko. Wanaume wamekasirika kinoma. Hanseo anasema tusingekuwepo hapa kama usingeendesha msheria wako wa kijinga. Hanseo anamwambia dogo amkatie tiketi ya ndege ya kwenda New York ya mapema sana kesho asubuhi. Vicenzo naye jamaa zake wanamwambia hao waliouawa walikuwa wakiwasiliana na Choi, ndo namba ya mwisho waliokuwa wakiwasiliana nayo. Basi Choi akatumia picha za jamaa zake wamewekwa chini, alipoziona mpaka kashangaa mwenyewe. Hanseo anampokonya, vipi wewe? Anacheki, he, kumbe hata hao wameshindwa. Nacheki hao manyoya ya ndege kama ni wajinga wa Home Alone. Hanseo sasa anatoka akajiandaa aende zake Marekani. Anafika nje, Detective Jang huyo hapa anamkamata na kumfikisha kituoni. Yale walioiba kina Vicenzo walikuwa ushuhuda tosha wa kuwaangusha hawa jamaa. Vicenzo baadaye akatumiwa SMS na Chaeyong, anaambia kesho detective ana presi ya kutangaza ujinga wote wa Babel, na wote wakafurahi kwamba Babel mwisho wao umefika. Lakini jambo haliishi mpaka liishi. Asubuhi wamekaa wanasikiliza jamaa waombe msamaha Babel kwa kufanya uchunguzi wa kimakosa na kuwachafulia jina. Watu wa Plaza walikasirika balaa, kumbe jamaa alikuwa akiwa anafikia. Inaonyesha baadaye Jang yuko na yule mzee aliyonunuliwa na Babel, anaambia niliona tu kwamba niigize hivyo hivyo ili story iweze kuwa na utamu mwishoni. Mzee anaambia safi sana. Sasa kale likizo kidogo ya kama wiki mbili hivi, alafu ukirudi kazini utakula promotion. Sawa bosi. Jamaa anatoka anafika kwake anashangaa mbona hakuna mlinzi wakati nili request kwamba ulinzi uongezwe hapa. Anacheki kwenye gari, jamaa wamenyongwa. Anawahi ndani kucheki mke wake na mtoto. Anaingia mwanae anasema baba, karibu, nimefurahi sana kumuona rafiki yako leo na anajua kupika huyo. Jamaa akawa anawaza asije akawa na mpango wa kuua watu. Baadaye wako nje, jamaa anamsihi sana asiwaguse watu wa familia yake. Vicenzo anamwambia usijali, mimi si innocent people. Na yeye pia siwezi kukuua for now. Haitonipa faida yoyote kumuua msaliti mapema hivyo. Ukishapata kila kitu ambacho unakitaka ndo nitadeal na wewe. Jamaa alichanganyikiwa sana. Hanseo kuku yuko na Hanseo anaambia dogo, nisetie meeting na Ongjang Bae. Yeye ni mkuu wa gazeti la Daejang Daily. Yaani nataka kikao naye. Anaambia nataka niutangazie huu majua ujio wa Babel Chemical Batteries na utengenezaji wa magari ya umeme. Dogo anaambia si juzi tu hapa tulisema tuanzishe motors ya kuuza magari. Sasa hivi unataka tena kutengeneza? Jamaa anaambia bwana yuko na akili. Nani ambaye atatengeneza magari kwani? Watu wakishanunua tu hizo hisa tunachimba. Plaza huku raia wanaongea, wanaambiana walivyoumia na jamaa kuwasaliti kwenye muda ambao walimtegemea zaidi. Mwanamama anasema tumeumia kwa sababu sasa hivi tumeamua kuwa watu wa jamii. Mwanzo tulikuwa tunaishiishi tu mpaka pale Vicenzo walipokuja ndo tukaanza kuishi kwa kujitambua. From there Vicenzo na Chaeyong wakaenda zao duka la nguo kupata nguo na vipochi kadhaa. Vicenzo anashangaa, si ulinunua tu jana vitu hapa? Kwani tena unavitaka na leo? Anaambia hamna, ili kwa ajili ya Miss O, nataka nimpeleke nje kidogo na yeye akaenjoy. Maana daktari kampa ruhusa ya kutoka mara moja moja kwa siku, hata saa moja hivi au mbili, anyoshe miguu aweze kukaa sawa. Wakiwa mgahawani wanakula, kabla ya kwenda huko, Chong anaambia utampa hii zawadi mama yako. Wait, umejuaje? Mzee alikwambia? Anamwambia hapana, sema tabia yako na unavyo behave ukiwa mbele zake na kuona kabisa unamjali kuliko kawaida huyu mwanamama, na kuna tu vitu vitu tu nimetuona. Basi ikabidi jamaa akili hilo swala. Wanafika hospitali, wanampatia mama zawadi, anawashukuru sana. Kwa hiyo wakiwa pale, mama anaambia ile jambo la retrial yuko tayari kulifanya, japo nilikuwa naogopa sana kipindi fulani hapo nyuma. Nseok naye yuko kwa mzee Ojangbae. Mzee anambia wewe kijana, tangu mzee ametangulia hata una muda huja kuniona kabisa. Jamaa akasema kazi baba, siwaona jinsi ambavyo baba lina mambo mengi, lakini baba Hanseos alikuwa anachokihitaji. Jamaa anasema ndio, basi sisi tutatangaza kwenye machapisho yetu, haitakuwa tabu kabisa. Huku Plaza katika kampuni ya Bye Bye Balloon, yule mkurugenzi akatokea anataka tiketi aende zake China atulie, maana maisha yake yamekuwa tabu. Mara zikaja habari kwamba Babel wana jambo lao na wako wazi watu kununua hisa. Wakina Chaeyong waliposikia hizo habari walikasirika balaa. Chaeyong anasema hivi inakuwaje hawa jamaa yaani bado wanapata viupenyo vya kuingiza hela tu wakati kuna watu wanaoteseka huko sababu yao. Sasa anamwambia relax, huyu tunajua tunamna ya kudeal naye. Kumbe ile Gilton file jamaa yuko nayo, japo mwanzo aliwaambia kuwa kila kitu walitupa mule ndani, lakini yeye Hiyo external alichukua kimya kimya, huku Cho akiwa hamuoni. Wanaifungua wanakuta vitu kibao mle ndani. Kumbuka kwamba hii ni top secret ya taasisi kubwa ya kiusalama Korea. Kwa hiyo lazima mazaga yatakuwa mengi, alafu yale ya ndani. Kwa hiyo wakaamua hilo faili walitumia kuangusha hao watu mmoja baada ya mwingine mpaka kieleweke, hasa target kuu ikiwa ni kampuni ya Babel. Mara akaingia Hanseo. Jamaa bado kaja kusisitiza waweze ungana mkono wamwangusha Hanseo. Kwa Vicenzo anaambia hapana kaka, as long as kwamba nyie mko sehemu moja, lenu ni moja tu, mimi sitaki kabisa kuingilia. Choi na Hanseo wamekaa mahali moja. Choi anaambia boss, ukitaka mambo yasiwe mengi, we just deal na familia yake. Hicho ndio kitu pekee kila mtu duniani huthamini. Ndio jamaa kuwaza ila kweli hilo nalo neno. Huku Plaza Chaeyoung, Vicenzo na Nam wanakula. Nam ndo anasema nimecheki ile file lina mambo kibao. Kumbe boss wa Daechang Daily gazeti lile alimua kaka yake, alafu kesi ikazibwazibwa tu juu juu kijanja janja. Alafu jamaa anaamini uchawi vibaya mno. Huyo mganga wake akimwambia kitu yeye utekeleza, lakini yule mganga si mganga kweli, naye mwenyewe ana run makatel ya dawa za kulevya. Wakamkamata jamaa wakamtishia pale na kumpa maelekezo kwamba next time jamaa mlete sehemu fulani ambapo ni kwenye ile plaza yao. Hivyo usiku ikabidi ipigwe kura kwamba nani atakuwa shaman ama mganga. Pindi ambako jamaa akija, kura zikamwangukia Vicenzo. Siku kadhaa mbele, bosi kweli akampigia yule mganga, anaambia bwana, nimefanikiwa jambo fulani, nataka nije hapo kukushukuru, alafu niombe na jambo lingine. Jamaa anaambia yeye siku hizi hawezi hayo mambo. Ikabidi mzee aende mpaka pale. Anafika pale, mganga anasema yeye siku hizi hana hiyo talanta. Hasa hivyo vitu akitaka kuweza kuenjoy basi amcheki jamaa mmoja, akampa jina na location. Mzee anafika plaza, anakuta kweli kama pale watu wanafurahia ni kama vile pako busy, kumbe ni watu wa plaza tu mule mule, akawapita. Mzee vipi, kwani wewe ndio umesimama hapa? Mzee anasema mimi nina miadi, ndio akamruhusu kuingia. Mzee yuko pale anaanza kijeli. Kwa hiyo nikwambie shida yangu au utaikisia? Anaambia toka, usiongee na nafsi zilizopotea. Unasemaje wewe? Wewe ni tapeli tu, wewe sio mganga. Anatoka tu akaitwa jina lake, Ojang Bae. Umejuaje jina langu? Ni mimi kaka yako, nasikia baridi. Njoo nitoe tafadhali Jang Bae. Mzee alishikwa na butwaa, ile siri hakuna wanaoijua zaidi ya jeshi la misitu, na ni miaka sasa haijawahi toka. Huyu kajuaje kuhusu issue? Aish, huyu ni mganga kweli. Huyu jamaa akapiga goti kistaarabu sana anamsikiliza. Jamaa anambia mzigo wako ni kwa sababu umejifunga nira na watu watao kuwa sio muda na siku zako zahesabika. Chaeyoung anajifanya kuchora pale, akamnyoshea tano. Siku tano tu ndio karekebishe mambo yako na jitoe kwenye hayo mambo ulioungana nao. Basi mzee akaenda kuandika habari ya ukweli kuhusu utapeli wa Babel. Stock za Babel zikashuka balaa. Hanseok anampigia mzee. Mzee anasema kijana, sasa hivi tuenda njia mpya, get yourself together na usinitafute tena. Hanseok alikasirika. Mzee anarudi kwa mganga, anaambia bado siku 4. Mbona nimefanya kile ulichosema, nimekata kila kitu. Akaambia wewe, huyo Hanseok atakupunza, ashawahi huo mtu. Mzee akaenda kuziachia na hizo habari mapema sana, zikatrend mtandaoni kote kwamba jamaa alishawahi watu alipokuwa mdogo. Jamaa akashangaa, mbona wanaojua maisha yangu ni watu wachache sana? Au Hanseo uliwaambia? Mimi tena? Choi anauliza, kwani Waisa naye ambaye atakuwa anajua? Jamaa anasema wote wanaojua sasa hivi wamededi, alikuwa ni mzee wangu, detective mmoja pamoja na yule askari ambaye alidili na hiyo maiti. Basi Choi anaambia kwamba kutoka kuna sehemu kuna leak hizo habari. Huku mzee anaonekana kuwahi kwa mganga, lakini kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Anaingia ndani, anaandikiwa life, kumaanisha kwamba mambo yako settled. Hanseok akapata taarifa zile kwa picha, kumaanisha mzee alikuwa akienda kuonana na Vicenzo, ndio maana mambo yamemgeukia. Lakini wote wakawa waelewi how jamaa amejuaje kuhusu mambo yake ya ndani kiasi hivyo, alafu ya zamani sana. Siku kadhaa mbele Vicenzo anaongea na Cho, alipomaliza anarudi ndani plaza, anakutana na jamaa katia mask, alafu anakimbilia juu mjengoni. Kwenda kule anakuta mzee Jang Bae kauawa, then polisi huko nyuma yake anamnyoshea risasi, na huo ndio unakuwa mwisho wa episode namba 15. Asante sana, mimi naitwa Winani, tukutane tomorrow.